Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, kuna picha hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa hapa. Baada tu ya mimi kuwa nimeiona hii picha, binafsi mimi nilipotea kabisa. Yaani sikuweza kujua kwamba eti huyu ni Paula. Sikuweza kujua eti huyu ni Paula. Watu bwana, sijui wanazitoa wapi hizi picha. Nadhani mamake Paula Kajala Masanja waga anaposti sana, kwa hivyo labda hii pia alishawahi kuiposti, lakini nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Moja kati ya picha ambayo imenipoteza kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi aga ni mtaalamu sana kwa kuangalia tu picha na kujua huyu ni nani, lakini baada ya kuangalia hii picha kiukweli nilipotea na sikujua kabisa kwamba huyu ni nani. Hapa bwana wameiposti hii picha. Hawa ni timu Hamisa Mobetto, alafu nakuja na kusema kwamba umemtambua nani kwenye hii picha? Umemtambua nani kwenye hii picha? Anasema vile hamlagi karoti za kwa wingi, hamlagi karoti za kutosha. Najua wengi mtakosa kumjua huyo ni nani. Huyu akaja akasema kwamba kumbe ni Black Mamba, nao ni mdhungu aisee. Huyu akaja akasema sema na kamera za zamani pia zilikuwa za hovyo. Kwa hivyo msimhukumu mtu kupitia picha zake. Naona bwana kwamba msimhukumu mtu kutokana na picha za zamani kwa sababu zamani kamera zilikuwa sio sawa na za sasa. Kamera za zamani zilikuwa kidogo ni quality yake ilikuwa ni ya chini sana, lakini kwa sasa hivi kamera zimeshakuwa na ubora zaidi. Kwa hivyo ndio maana zamani mtu ulikuwa akipiga picha unatoka kama ambavyo huyu anasema ni unatoka ki Black Mamba, lakini sasa hivi unatoka white chocolate color. Huyu akaja akasema sio kweli bwana, huyo ni mweusi. Baada ya kwamba huyo ni mweusi bwana, kafata rangi ya mamake mzazi. Mimi mbona mweupe na picha zangu za utotoni zinaonyesha kabisa ni mweupe, tena mimi ni wa 80 huko. So huyu hapa anasema Paula bwana ni mweusi, alifuata rangi ya mamake weusi. Sasa mbona Kajala sio hata mweusi? Kajala sio mweusi bwana. Kajala sio mweusi bwana. So hapa anasema kwamba sio kweli bwana, huyo mweusi kafata rangi ya mama yake. Anasema yeye alizaliwa mwaka 1980 huko, lakini picha zake mbona zinaonesha mpaka sasa hivi kwamba alikuwa ni white toka utotoni. Hata picha pia zilikuwa zinaonesha hivyo hivyo kwamba ni white. Lakini kwa nini Paula awe mweusi alafu kwenye picha za ukubwani awe mweupe? Haya bwana, wakati ni mtoto wa mwaka 2000 na 2001. Huyu akaja akasema kwamba mbona ni mtoto wa mwaka 2000 na 2001. Akaja akasema mbona kamdomo kalikuwa kadogo, ikawaje tena sasa hivi mdomo kama pindo la mkeka? Aize waja. Shikamoo mama. Anasema kwamba mbona kamdomo kake kalikuwa ni kadogo, imekuwaje tena sasa hivi mdomo umekuwa kama pindo la mkeka? Shikamoo baba. Haya bwana, huyu akaja tu akacheka. By the way, anajiita Asha David. Kwamba bwana Paula kipindi huko mdogo alikuwa na kamdomo kadogo. Lakini sasa hivi kidogo mdomo wake watu wanasema ni mkubwa na nini. Si unajua tena mabadiliko aga yapo. Mabadiliko aga yapo. Mabadiliko yako aga yapo kwa binadamu yoyote yule. Kwa hivyo wewe unaweza ukaona kwamba bwana kipindi huko mtoto ulikuwa na kitu fulani ambacho ukubwani huku hauna, au kipindi huko mtoto ulikuwa hauna kitu fulani lakini ukubwani huku umekipata. Kwa hivyo mabadiliko kwa binadamu yapo. Wanadamu kila siku tunavyo zidi kukua, maanake kuna vitu ambavyo vinazidi kubadilika na kuongezeka kwenye miili yetu. Yeah. Kwa hivyo inawezekana kweli Paula alikuwa kipindi huko mdogo alikuwa na kamdomo fulani hivi kadogo, lakini baada ya kukua mkubwa mdomo umepanuka. Huyu akaja akacheka tu na nini, huyu akaja akacheka sana pia. Huyu akaja akasema huyu ni Mama Hamira. Wanamuita eti badala ya Mama Amara, Princess Amara, Mama Amara wanamuita Mama Hamira. Huyu akaja akasema Hamira tena, kwa sababu kwamba da kuna watu wameletwa duniani kuja kuchekesha eti Amira. Badala ya Amara anasema Amira. Haya bwana.
Huyu akaja akasema kwamba anaitwa Mara jamani, hebu acheni kuharibu majina ya watoto wa watu. Huyu akaja akasema kwamba ukichukulia kila kitu serious mai wangu hutoboi kwenye hii dunia, bora uhamie sayari ya Zuhura. Anasema kwamba kule hakuna utani. Huyu akaja akasema kwamba mbona jamani mnatuharibia majina ya watoto wetu. Huyu akaja akasema kwamba ushaharibu jina lake please. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani watu mnajua kuharibu majina ya watoto wa wengine. Huyu akaja akasema kwamba huyu ni da Paula. Huyu akaja akasema huyu ni Paula. Mwingine akaja akasema Paula, kuna saa kwamba Paula wake. Huyu anasema Paula, Mrs. Omari, Mama Mara. Huyu akaja akasema Pau. Huyu akasema kwamba Paula, sitaki shule. Huyu akaja akasema huyu ni mtoto wa Kajala Masanja. Salima Kidengwa kaja akaweka emoji za love. Alfani akaja akasema huyu ni Paula. Trace akaja akasema Paula sitaki shule. Miss Kileo akaja akasema ni Pau. Anajiita Official Lavin akaja akasema Mama Mara. Hadija yake Mtemi akaja akasema Mrs. Omari. Mariam Juma akaja akasema ni Paula. Mrs. Kiba akaja akasema Paula wake. Suleiman Salim akaja akasema Dapau. Anajiita Fashi Bahari akaja akasema Paula huyu jamani. Jasmine akaja akasema dada Paula. Huyu akaja akasema kwamba anajitahidi sana unajitahidi sana kumwandama huyu binti walai. Anajiita Sifa Pasco. Bei Rahisi Furniture akaja akasema naomba oda za kutengeneza furniture. Okay. Napenda kuwa mama. Ndio jina lake ambalo anatumia, anasema napenda kuwa mama. Akasema huyu ni Paula. Treasure akasema kwamba huyu ni Paula kadhuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwa kweli domo akila chapati hakunji.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running